Anavaa kinakuwa juu kama vile kuku fulani hivi. Unaona? Hii inakuonesha kwa ndani, kwa nje unaona kwa ndani kwa kitambaa kama unakaona, kama jinsi unavyokiona. Tukuonyesha vifaa vyake, tukuonyesha vifaa vyake, vitu vyake, tukuonyesha kama jinsi mtavyosikia mtu Muislamu azihifadhi asiye mkichwa, hata kama sio zote, tia hata 5 10, ili hata mtoto wako akikumbwa, wewe mwenyewe kwanza uingie umpe hata vile tu parasita unayumpa, paracetamol unayumpa kabla haujamleta kwangu, au kwa yule ambaye anasomea kisuna haujampeleka kule. Wewe mwenyewe kwanza nyumbani unajaribu mwenyewe. Ni kama vile mgonjwa wa kawaida anaumwa maradhi ya hospitali, moto ukipanda haongojei kwenda hospitali kwanza, parasita unampa kwanza ile moto urudie chini, alafu ukiamka asubuhi ndio unamwamshia hospitali. Na vile vile kusoma vile vile lazima hizi ayatu ruqya Muislamu azijue, hata sio zote, hata ngapi tu ajue, ili hata mtoto wake akikumbwa sio kumpeleka kule chooni kumpaka matope ya mikojo, mavi, kumpaka nini. Hapana, msomezi aya. Au mke wako amekumbwa, au mtoto, au mwenyewe matatizo unapata, soma hizi zirejerejee, hizi rejerejea zile unajua zirejerejee, inshallah ule mfuko utateremka chini, alafu ndio utamwamshia baadaye, kama itakuwa mipango au kwa mwingine ambaye anasomea wa sunna, ambaye hana mamifuke, hana machanjo, hana mangoma, hana mabuji, hana maubana maudi, hana nini, mpeleke asomewe tena na msimamo wa dini, mpeleke asomewe inshallah, alafu ndio baadaye inakuwa katika njia kama vile hizo. Sio mtu Muislamu unashindwa, mtu anapata matatizo hata kusoma tambili 3 4 3 4 5 unashindwa. Haiwezekani hivyo. Ndio hizo ndio ayatu ruqya. Sasa hizi ayatu ruqya Islam ndio namsomea yule ambaye alipatwa yale mauchawi, afarikiane na mme wake au na mke wake au na yoyote ambaye ametendea uchawi huu, hizi alama anajiona iko nazo, atumie itiba. Hasa hasa wewe umekusomea, yajue haya, hizi alama uzijue. Kuna mama ataweza kujia au mwanakaka akakujia akakufahamisha hiyo hali, unakuwa unafahamu kama huu ni uchawi ametumiwa afarikiana na mume wake au na mke wake, unakuwa tukufahamu tiba yake, unafikiri umesikia. Unamsomea hizo, unamsomea, utaweza ukatumia hata qiyamu laili usiku kumsomea mpaka pale yani mauchawi yanabatulika. Kama ni shaitani alikuja na mauchawi, unamsambua kumsomea kwa muda mrefu unamsomea somea, insha Allah atapona kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alafu yenyewe utamuongeza baada ya hizo ayat ruqya zingine, utamuongeza huyo mgonjwa baada umemsomea. Kuna wakati nafika kumsomea anafikia kutetemeka ama kuyumbishwa, anafika kama vile hiyo maki vilikuwa vimetaabika, unavisomea vimetaabika, mpaka unaona kweli bana, alhamdulillah anakuja. Muongeze hizi zingine tena. Tusaji alaihi ayatul kursi mukarrara limuddati saa wa yastami'u lahu kulla yaumi thalath marrati limuddati shahr kamil fi samaati fi al-udhnaini thumma yatika ba'da shahr taqra alayhi fasakunu qad shufia insha Allah. Sikiliza, utamuongeza baada ya kumsomea zile ayati ruqya, utamuongezaka tena hizi zingine, mkamatie kwenye kaseti tusajila, mkamatie kwenye kaseti hizi ayati ruqya, hii ayati kursiyu, mkamatie kwenye kaseti yenye kurejerejea saa nzima. Atasikiliza hiyo kaseti asubuhi saa 6 na usiku, mara tatu kwa siku. Hii ni kama hata hospitali wanakupa dawa, hii dawa utakunywa asubuhi saa 6 na usiku. Jamani, ukitumia tu asubuhi saa 6 haunywi na usiku haunywi, utapona kweli? Hauwezi kupona. Waislamu wengi sana tukiwapa zile ayati ruqya na tukiwapa hizi taratibu, unakutana kutwa nzima hatumii dawa, anaacha. Hii ni kama dawa nimekupa, ni dawa nimekufungashia ukatumia nyumbani, hatumii. Hii ni dawa unamfungashia aende kutumia nyumbani. Baada umemsomea, umemtibu, Mganga anakuaga na kuandikia ordonasi, utaenda kununua dawa utatumia nyumbani, lakini kule kwanza kwa mganga alikupiga kashindano, labda kuna vidonge imekupa, kuna ordonasi anakuandikiaga ukatumia nyumbani. Sana wewe baada ya kumsomea zile ayati ruqya, lazima umfungashe ule mgonjwa ordonasi. Ordonasi ndio hii ile ayati ruqya, ayati kursiyu yenye kurejelea kwenye kaseti saa nzima, unayompa andaa kusikiliza asubuhi saa 6 na usiku. Kile yake muda wa mwezi mzima ndio kile. Unaona kile yake huko. Tena asikilize kwenye masikio mawili, baada ya mwezi ukiisha ndo atakurudilia tena. Inshallah utamkutana emepona kwa idhini yake Allah. Wa ila, na kama utamkutana bado hajapona, tusajil lahu suwara aswafati Yasin, Ad-Dukhan, Al-Jinn. Na kama utamkutana bado hajapona, muongeze dawa nyingine aende kutumia nyumbani. Dawa gani? Mkamatie kwenye kaseti Aswafati, Yasin na Dukhan na Jini. Ala sharit kwenye kaseti. Wayastamiu lahu aidan thalath marat fi al-yawmi limuddati thalathat asabi' Fasayushfa biidhnillahi ta'ala. Asema kwamba asikilize tena vile vile asubuhi saa 6 na usiku, kile yake muda ya wiki 2 ndio kile ya Isa. Unamuongeza tena dawa nyingine, mkutano maki hajapona, muongeze tena inshallah atapona, utamkutana inshallah amepona. Wa ila, na kama atakuja tena ukamkutana tena angaliki vile vile kumchukia na zile alama zingaliki, muongeze muda tena, mwambie bana endelea tena kusikiliza tena hizo hizo, inshallah atapona kwa idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala, atapona kwa idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala, atapona inshallah. Inataka tu ule mgonjwa ajishike kidini, na wewe umekusomea uwe mwanadini, kumtii Allah na mtume wake. Inshallah hiyo ndio tiba. Yule katenda uchawi afarikiane na mme wake au na mke wake, au hizo alama yoyote atajiona atumie hiyo tiba. Ama wewe mwenye kusomea yoyote atakuja kukufahamisha hivyo, ujue kama huyu ni ule uchawi. Tuwaonesheni namba 2, tuwaonesheni hii namba 1, tunataka tuwaonesheni namba 2 sasa, namba 2, ili wewe unatazama unasikiliza tiba yetu, na tunakuonyesha tiba ya watu wabaya kama haifai hata kesho kesho yake usiingie ndani yake, ili tunaonyesha tiba mbaya mbaya za makafiri ambao wanaifanya. Hiyo ni ya kwanza. Namba 2, unaona Islam, namba 2 tunaonyesha namba 2, tuwaonyeshe ni vingi. Maana huyo kana mashetani kama wao nadai eti ni mashetani mengi sana. Yako ya kama kuna mwanadada wetu ambaye tunaongea naye sema eti kuna wale wa bosi, kuna waboi, kuna wayaya. Maana kuna mashetani wa bosi ndio wale wakubwa wakubwa, na kuna wale mashetani wale waboi, na kuna wale mashetani wayaya. Sasa biko tofauti, na kuna mashetani tofauti kama vile jamaa tazameni Waislamu hata nasemaga ona manyoa ya ndege ya ulimwengu mzima anatia hapa, kama ni kuku gani, kama ni kuku gani, manyoa marefu marefu kama gisi mnavyoona jamani. Unaona hichi ndio anataga mkichwa, anavaa anatia mkichwa. Unaona hichi ndio kitu ambacho anavaa eti anatia mkichwa eti ni tiba. Kuna tiba hivi jamani, jamani Waislamu tazameni, kuna tiba hivi. Hii ni ushetani. Hapana tiba ya hivyo kina ndugu zangu. Tiba ni hii ambayo tunawapeni. Kama gisi ulikuwa unaisikia mtu akiroga uchawi wa mapenzi tiba yake ni hii, akiroga uchawi kwa mwendo wazimu tiba yake ni hii, akiroga uchawi wa maradhi tiba yake ni hii, akiroga uchawi wa kutoka damu, damu inatoka kwa mwanamama aishi tiba yake ni hii. Tunakupa alama maradhi na tiba yake, alama zake na tiba yake. Ukosa kuolewa, kuna tunakupa alama na tiba yake. Unaona? Kila kitu nakupa. Na ule mkukosa kufanya kitendo cha ndoa kwa mke wake, labda anashindwa kufanya kitendo cha ndoa kwa mke wake, inalala akili kwa barabara inasimama, tumekupa alama zake na tiba yake. Na ule umekumaliza haraka, akimwingilia mke wake ni mudeka vile kuku, ni dakika tu mbili anamwaga, anamaliza na kulala. Kuna alama zake na tiba yake tumekupa. Lakini hizo ndio tiba.
Ama hizi sio tiba, wallahi hizi ninaapa kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala, kama hii sio tiba bali ni kuabudu mashetani na kuyatii, na mtu ataingia motoni. Hii ni namba mbili na kuonyesha namba mbili. Acha tuendelee na vifaa vyake kama unavyoona, nikuonyesha na huku unaona yake ni kakamba kake, anavaa kumkichwa, anavaa ni mkichwa, anatia hichi anavaa kinakuwa juu kama vile kuku fulani hivi. Unaona? Hii inakuonesha kwa ndani, kwa nje unaona kwa ndani kwa kitambaa kama unakaona, kama jinsi unavyokiona. Tukuonyesha vifaa vyake, tukuonyesha vifaa vyake, vitu vyake, tukuoneshe on. No. Tunataka tukuonyeshe kila kitu, tukuonyeshe mambo ya ukafiri unafanya. On. Humu ndani kuna tusikesike, humu ndani tusikesike. Acha nikutoe utuone mwenyewe, tusikesike tu jamani. Sikesike hizi. Utu tusikesike ambao mnaonaga sikesike. Kama kisi mnavyoona sikesike hii mnavyoziona hizo sikesike. Ndugu yetu hapa yuko. Hii inaonyesha hii ni namba mbili, namba mbili. Tunataka tunakuwa tunakuonyesha onyesha mambo ya tiba na tunakuonyesha tiba mbaya, mbaya shiri, mbaya ya kuabudu mashetani, njia mbaya, ili Muislamu uone tiba na hii tiba ya haki. Na tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala tunapokuwa tunatibu, watu wanatujalia, wanazidi kuwa wengi hivi, haki wanaanza kuiona watu, wanaona kama hii sio, hiyo sio tiba bali ukafiri. On, yani vilete vyote mvione, lete vyote mvione. On. Una hapa kwa ndani nafikiri kama vile mnavyoona kuna tusikesike, kuna vitu gani? Nitaonyesheni, tulienda hapa, nitaonyesheni. Hii ni namba mbili, namba mbili. Unaona? Taonyesheni hapa, nitatoa vitu ambavyo viko kaisha she, nitavitoa mvione. Nitavitoa mvione. Nitavitoa mvione. Tusikesike. Chani mwaki tusisike mtuone. Tumwage hapa tusisike mtuone. Muone ukafiri ambao anafanya. Unaona? Haya, vitu viko mu sasa kushashe, acha nivitoe mvione. Ma bifyera, yale kana vile bifyera, bifyera hivi. Mnaviona? Bifyera. Jamani, hii ni tiba jamani, kina mama, kina kaka jamani. Tunawatangazia jamani wa sehemu zote, Machibitoki, Jabe, Kinama, Buterere, Mtakura, Buyenzi, Ruhero na kule Kanyosha na kule Kirenga na pangine pangine pote na manchi yangine. Hii sio tiba jamani. Bifyera, ndio naonesheni bifyera. Bifyera hivi. Naonesheni bifyera. Na toa kimoja kimoja, uona na hichi. Unakiona? Kama kisi mnavyoona. Tazameni, tena naoneshe kidogo kidogo, naonesheni muone. Uone ukafiri ambao unaofanya. Hii namba mbili. Haya, ndio naonyesha kingine sasa. Kama ni kapembe, kama ni kapembe kanini? Oh. Una vifao. Eti mkoba. Wanataka ni mkoba. Chama kali kuna vitu, kuna tiba hivi jamani, kina mama ambao mnatuona, mnatusikiliza. Kuna tiba hivi kina mama. Wallahi mara mama kama unaona walikuwa ni kudanganya, na wewe videti haraka sana mama. Videti wallahi kabla haujafa. Mwenzako kule kaondoka. Ule mshirikina mchimwa mizuka wa baba mara tano kule kama 50 ngapi kule. Imeenda hivi kwa ndani ya adhabu ya Allah. Na wengine tayari kufa kwa ndani ya adhabu ya Allah. Na wengine naye hiyo mara tano alitoa kafara mtu wa watu hivyo amekimbia amehunga. Baba hiyo mara tano. Kama 40 na ngapi? Amehunga hivi, ametoa kafara kama vile kina Freemason wanaomba kafara. Na hawa chimwa mizuka ni kina Freemason vile vile wanakuomba kafara ya mbuzi au kafara ya mtu, ya mama yako au mtoto wako au yoyote mtoto kafara. Wanaombaga na wenyewe hawa chimwa mizuka. Ama mashetani yao ya kijini yanaombaga makafara. Ni hakuna tofauti na kina Freemason, hakuna tofauti. Hii na wataka waonyeshe kana kina Freemason wenyewe watupo hao, watu wa kuzimuni ndio hao. Hawa sio wenzetu, enyi makafiri mkiyaona haya, hawa sio Waislamu, hao ni wenzetu makafiri. Wanavaa ngozi ya Kiislamu, lakini sio Waislamu hawa. Ndio tena naonesheni kama patakuwa na wale na kibiriti. Oh, na kibiriti, kama kwa kibiriti kuna kitu gani tusikesiki. Na kibiriti kwa kila kitu.
Hiyo nataka niwaonesheni, hiyo ni etape ya pili. Hii ni etape ya pili. Nataka niwaonesheni na etape ya tatu. Mnapokuwa mnasikiliza ile hizi CD zetu za mambo ya tiba, tunaonyesha na tiba mbaya ili mzione, msizifati, bali na wenye kuzifanya mwapige vita kale mtoto wako. Na wewe kaka, wewe baba, kama umechangiaga kunako mtoto wako umfanyie hivi, haraka sana kamkataze, uvichukue vile vitu vilete au vichome, ndio toba yako. Si hivyo utaingia motoni. Hii ni etape ya pili. Etape ya pili. Etape ya pili, unaona? Unaona? Hichi nini? Simaku. Hii ni simaku. Zamete, hii ni simaku hii. Unaona? Unajua unaona ni simaku, unaonesha kama ni simaku. Hii ni simaku na simaku mko ganaze. Mnaka ni simaku. Hii ni simaku hii. Sana masimaku yonko kuna na masimaku. Wako na masekui sasa. Unaona? Haya ni masimaku kunayo. Haya tena onyesheni Islam ili muyaone. Hizo tiba jamani. Mnaona Islam kama vile aka nafikiri ile kana mauchawi, kani vitu gani kako na tunga tunga, alafu tunatoa rehe kweli, rehe mbaya, kani tuchawi. Mungu atanilinda inshallah. Mungu hauzi kuniletea matatizo sababu mimi kuna Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah atanilinda. Mnatoa tuntunga unga labda nitumwaga hapa tuone. Mnatoa. Unaona tunaanguka. Nitunga unga kama ni mauchawi, sema kama naambia kama wachimba mizuka ni wachawi. Hakuna tofauti kama vile ni wachawi wakubwa, ni waangaji kwanza, tena ni wachawi. Ni kaina wahange. Ukienda kule kuna wakati hauna kitu, ndio akakuroga sasa ili umpe faranga. Anakutibu vitu haviishi. Tukae hange. Hiyo ni katika etape ya pili. Uchawi wa namba mbili. Uchawi wa namba mbili ni uchawi wa mapenzi. Uchawi wa mapenzi. Huyu uchawi kama ukitendewa kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, uchawi huo ukakupata, ni alama gani utajiona uko nazo? Au ni alama gani utamuona iko nazo? Sikiliza. Tulia kusikilize. Mmoja, ashaf wal mahabbat azaidatani. Manake mapenzi yatapindukia. Mapenzi yatapindukia. Hizi ndo alama zake. Arabu sihru mahabba. Maana alama za huyo uchawi ni ya kwanza ni hiyo, ashaf wal mahabbat azaidatani, maana mapenzi yatapindukia zaidi. La pili, araghabatu shadidatu fi kathrati aljimaa, utapenda sana ukutane kiwiliwili naye sana. Utapenda sana ukutane kiwiliwili naye, maana ufanya ibada ya ndani sana, utapenda ile ibada ya ndani. Tendo la ndoa utalipenda sana sana, sio kawaida. Kwa hiyo kuna mtu kawaida yake ni kawaida, lakini kuna kupitiliza, utajiona mwenyewe. Alafu la tatu, adamu sabri anha, utakosa subira katika jambo hilo, utakosa subira. Akikunyima la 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 la, unalia kama vile kapaka. Unaona? Basi niambie ni kitu gani nikupe? Unalia maana imekutendea uchawi. Na lengo sana sana wanapenda kuwatendea wanaume uchawi ni mambo matatu. Akikuona labda una mali nyingi, ili akupore mali zako lazima akutendee uchawi. Chochote atachokwambia usikie, usibishi. Lingine la pili, la akisikia unataka kuoa mke wa pili. La tatu ni zile tofauti za ndani ndani sioisha. Yeye anajiona kama vile haumpendi. Hizo ni aina tatu ambazo inakuwa ni sababu akina mama waende kufanya uchawi kwa wafanyao mume zao. Sasa ukikupata